Ndugu wanagrupu wenzangu, Wabaptisti wenzangu, niko katika eneo la Tenende, eneo ambalo linapita barabara ya Kikusya Matema. Kumbuka hii barabara ni juzi tu hapa tarehe 28 ilikuwa ikizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini katika barabara hii kipo kipande kilichobaki cha kilomita 4.6 kutoka pale Japanda Ipinda mpaka hapa eneo la Tenende katika sekondari ya Mwaya. Sasa hiki kipande leo kimetokewa maafa, mafuriko makubwa. Mafuriko makubwa. Hii unayoona hii sio ziwa, sio ziwa wala sio bwawa, ila ni eneo la mashamba na eneo la barabara. Lakini kulingana na hali ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika wilaya ya Kyela na eneo jirani la halmashauri ya Busokelo, basi imekuwa namna hii. Unapoona hapa, hii ni barabara, watu wanaendelea kupita, wengine kwa mbali wanakuja kule wanasaidiwa kuvuka na Wasamaria wema, na ni ajira kwa vijana hapa, wanavusha kwa shilingi 3,000 kwa mtu mmoja. Lakini pia ipo gari pale pembeni, gari ya watu wa REA hawa walikuwa wakienda kijijini kwa ajili ya huduma ya kuwaletea wananchi umeme, lakini wamekwama hapo, gari imesukumwa na kufikia hapo. Lakini pia ukigeuka upande huu, hili ni eneo la mashamba, mashamba ya mpunga, lakini halionekani, hayaonekani, mipunga yote imezama. Eneo hili ni eneo la watu wanaotoka Kyela mjini, wako hapa wameshindwa namna gani wavuke. Kule kuna gari la hawa kampuni ya Wachina ya kutengeneza barabara, wameshindwa namna ya kuvuka. Lakini pia ili eneo lenyewe ni eneo la mashamba. Mashamba haya kwa kweli ni shida. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaiomba tu serikali kwamba pindi maji atakapokwisha haya, basi watusaidie kukamilisha hiki kipande, maana rais ameshatoa nafasi ya kuendelea ukimaliza kwa kumalizia kwa hao Wachina, wameshakabidhi tenda nyingine tena. Kwa hiyo ni matumaini yetu baada ya miaka miwili mitatu inayokuja ili eneo itakuwa ni shida. Kwa hiyo wapendwa, manake ile pale kule mbele ni barabara ile mpya ya rami imeinuliwa kiasi kwamba maji pale imeshindwa, hajapita, pako vizuri kabisa, pako vizuri. Lakini kwa hiyo maana yake maji kule kwa sababu ameshindwa kupita kwa ajili ya barabara, basi yote amekimbilia eneo hili.